Ambao nimezungumza nao hadi kwa kufikia sasa tunaona wapigia upatu labda ule mswada amba yale marekebisho ya katiba ya kwamba pana punguza mzigo. Halikadhalika tunangojea jopo lile la BBI liweze kutoa pia labda kauli zake hasa kuhusiana na mchakato mzima. Lakini pamekuwa tuna vigezo ama vipengele mbalimbali. Kuna wengine ambao wanasema kwamba labda kupunguzwa kwa idadi ya wabunge kutoka 416 hadi 147, wanaona ni jambo ambalo litasaidia hasa katika nyakati hizi ambazo wanahisi uchumi wa mwananchi kidogo imeanza kuwapiga chenga. Halikadhalika ile jambo kwamba pata kuwepo na ile nyongeza kutoka asilimia 15 hadi 35, wanaona ni jambo la heri. Lakini wacha nizungumze nao nisikie baadhi yao wanasemaje hasa kuhusiana na marekebisho ya katiba. Kuna maoni ambayo tayari iliweza kutolewa na baadhi ya viongozi. Kuna wale wamesema kwamba wangepinga. Tumeangalia kwamba seneti kidogo ni kama inaunga kauli hiyo, lakini tukiangalia wabunge wengi ambao wanahisi kwamba kazi zao zitachukuliwa wamekuwa wakipinga. Lakini wewe kama mkazi unasemaje?
Mimi naunga nini maoni ya nani ya Akuro. Tupunguze mzigo, punda amechoka. Tupunguze viti za MPs. Na tupunguze viti yote, mtu wote nominated kanyange frame. Mtu yote anataka kuingia parliament akuwa ni mtu elected. MCA wabaki vile vile. Kwambie MCA wako sawa. Kama ni hiyo mambo ya pesa kuja mashinani na kuja kwa MCAs. Mimi naunga mkono hapo.
So unasema mmeisubiri kabisa.
Hata naomba hata ikuje before Christmas. Tupitishe kabisa kabisa kabisa. Asubuhi na mapema. Saa 6 tukuwa tumemaliza kazi.
Kwa hiyo unaona yale ambayo yamependekezwa yote hauoni dosari, yote unakubaliana nayo?
Mimi ni napenda yote mahali niingia penda serikali iangalie, nataka ule mtu anakuja kama number 2. Anakuwa leader of opposition. Kiofisi. Si kama sasa hivi leader of opposition kama Raila vile ako nje. Kama zamani vile ilikuwa. Zamani Kibaki alikuwa leader of opposition anajulikana. Parliament anaingia parliament hivyo hivyo. Leader of opposition anakuja ni mtu wako na ofisi.
Okay. Asante. Wacha tupate maoni ya mama kabla tuzungumze na mzee. Umesikia jinsi mambo yatakavyokuwa, ni mapendekezo tu ambayo yalitolewa na labda ile chama cha Third Party Alliance ambayo ilisema kwamba tayari wamefikisha saini milioni 1.2 na IEBC tayari imeridhia. Binafsi yako kama mwanamke unasemaje?
Mimi kama mama naunga mkono hii bill ambayo imeletwa ya punguza mzigo, maana ninaona ni mzuri sana. Wamama tumepatiwa nafasi ya kuwania viti na ni gender balance mzuri sana ambayo wamama pia watakuwa na opportunity ya kuwania viti mbalimbali. Na ninaunga 100% maana hii bill itakuwa pia imesaidia mwananchi wa kawaida, maana tax hatutakuwa tunataksiwa pesa mingi kama vile tunataksiwa saizi, maana pesa zetu zinalipa hawa leaders ambayo tumewachagua ambao ni wengi sana. Wakipunguza ninaona itakuwa mzuri. Hiyo ni maoni yangu mimi mwenyewe.
Hauoni kama kina mama watakuwa wamenyang'anywa fursa? Maanake wanasema kwamba tayari wale wawakilishi wa kike wanapaswa kuondolewa.
Hawatakuwa wamenyang'anywa fursa, maana wamesema kwa kila kaunti mwanamke pia atapatiwa nafasi ya kuwania hiyo kiti.
Asante sana. Pameizuka swala ambapo kuna hii e-log tayari imesema kwamba zile saini ambazo ziliweza kupitisha labda yale mapendekezo ambayo yalipelekwa na Bwana Aukot ni kwamba huenda haijaweza kuthibitishwa kwamba zile saini milioni 1.2. Hivi sasa tu tumesikia kwamba ni habari ambazo zimejitokeza. Wewe binafsi yako, kando na yale mapendekezo, unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi nasema hivi, hata wakisema hiyo saini haijafika milioni 1 ama milioni 2, watuletee. Unajua sisi ni kabila moja, sisi hatuko na ukabila. Kuna kabila ya maskini na kabila ya maskini ikishika shilingi moja moja ipe moja, anakuwa tajiri. Kwa hivyo kura yetu tukichukua tupe mtu mmoja, tusipee watu wengi. Hawa watu wengi wametukalia kabisa. Hata nafikiri wananchi mnaona shilingi 1,000 kwa view sasa. Ni view sasa mnaona. Hii na ndio unaona mnacheza shabiki sana, mnafanya nini? Sababu hakuna kazi, SportPesa ndio inatolewa na ili pengine inawasaidia, mnaona vile inaendelea. Lakini mimi nasema wapunguze.
Huyu Aukot amekuja kama Yesu vile alikuja. Akakuja Israeli akaokoa Israeli mpaka Kenya yote. Sasa huyu Aukot tusiangalie kabila yake. Mungu amemuinua, amesema hii kabila ya matajiri hii imetumaliza kabisa. Imechukua pesa yetu imeweka ndani. Ni kama watu ambao wanapigana, wengine wametekwa nyara na wamekuja kukombolewa. Na Mungu mwenye anakuja kuwakomboa amefika katika kambi. Ni wewe utakaa ama utatoka? Usipotoka utaisha. Naomba Aukot aendelee kabisa na hiyo bill iletwe haraka sana.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwako.
Ama kwa kweli kabisa tunajua ya kwamba mzigo ni kubwa. Watu ambao walichaguliwa na wale ambao walipewa nomination ni watu wengi sana. Kwa hivyo malipo ambao wanapata ni mkubwa sana. Hiyo fedha ingeweza kufanya maendeleo zingine. Na kingine ukiangalia katika counties unapata ya kwamba mabadiliko ambayo tunataka katika counties ni moja. Unapata ya kwamba mtu amepewa, anajua anakwenda miaka 10. Kwa hivyo mwaka wa kwanza anafanya kazi ili aweze kurudi mwaka huo mwingine tena, kwa mula huo mwingine tena. Lakini akifika hiyo muhula wa pili afanye chochote, kwa maana anajua anakwenda nyumbani, anatumaini. Kwa hivyo tubadilishe, ikuwe wazi, anaweza kwenda kuwania ili aweze kufanya kazi akijua pengine labda anaweza kupata. Lakini kuna makaunti zingine ambazo ni ndogo sana. Ukiangalia ni ndogo, lakini yachukua pesa ya serikali nyingi sana. Mgao inapata nyingi. Ukiangalia hii Nandi County, natoka huko yes, lakini ni ndogo kabisa, ni mji mdogo sana. Sikutanishwe kaunti zingine tatu tatu, mbili mbili, ngapi ngapi, kulingana na ukubwa wake, ili uweze kuhudumia wananchi, kupunguza waybill.
Asante sana, wacha tusikie kwa mama. Unasemaje mama?
Kwa majina mi naitwa Veronica Chepkemei Burgei, natoka katika Kapseret constituency, Uasin Gishu County. Kwa maoni yangu nafikiri nilielewa vizuri sana kuhusu hii bili ya punguza mzigo, bili ya Ekuru Aukot. Kabisa kabisa kwangu mimi sijafurahia sana hii bili yake kwa sababu moja ni hivi. Pesa zikisha kuja mashinani ichukuliwe na MCA, utaona ya kwamba itabidi mtu mwenye anaendesha wadi akuwe mtu professional sana. Watu watawacha kazi mahali pao pa kazi na awanie kiti cha MCA. Kwa maana ni hivi, pesa zitakuwa zimerundika katika wadi na mtu mwenye atakuwa akisimamia hiyo fedha ni mtu wa masomo ya juu sana, na inahitaji management ya pesa vizuri sana. Hata ya pili utaona ya kwamba wanaume watakuwa waking'ang'ania hiyo viti katika wodi. Kwa upande wa mama tutaona ya kwamba tutafinywa kwa sababu viti zote katika wodi zinaweza chukuliwa na wanaume, alafu sisi wamama hatutapata nafasi kwa sababu unaona ya kwamba katika nominations hatutapata nomination as gender kwa sababu Ekuru Aukot bili yake anasema ya kwamba ata scrap nomination ya MCAs na nomination ya senators na kwa hivyo sisi hatutakubali, labda ifanyiwe some amendment. Otherwise kama ikifanyiwa amendment ikuje vizuri tutakubali, isipofanyiwa hatutakubali sisi kama wamama. Mimi nimeongea kwa niaba ya Kapseret constituency na nasema ya kwamba hiyo bili yako Ekuru Aukot, kaa chini na ufikirie mzuri sana. Hata sisi tuko na watu wenye tutafanya consultation na wao ndio tunini. Nilisikia pia BBM alisema we will still tunataka hiyo they consult from us. Nikashangaa Building Bridges Initiative tena wanatakana wafanyiwe consultation tena about the bill ya Ekuru Aukot. Kumbe hawakuwa wana build bridges, wamebomoa bridge ya Uhuru na Ruto kwanza yenye walijenga. Tena saa hii hawajamaliza kujenga hii bridge yenye wanaunda, wanataka kuingia hapa tena kabla hawajajenga ile ya kwanza. Tunashangaa sana na hii serikali.
Maoni ya mama, wacha tuchukue maoni mbili tu alafu tutaendeleza.
Yeah. Kwa majina anaitwa Boniface Opiogola. Kulingana na maoni ya hiyo ripoti ya Aukot Okur, aenda afikirie, achore draft vizuri ndio atuletee. Hiyo bili yake hatukubalia nayo. Sababu for example mimi niko na county kama natoka Nandi County na nakaa Uasin Gishu County. Kwanza Nandi County huyo mama anaitwa Tekla Tum anatufanyia kazi 400%.
Hatuwezi kubali tuunganishe tena Nandi County na Kericho. Tukikuja kwa Uasin Gishu County, tuwezi kubali governor ya kama Mandago aunganishwe na Elgeyo Marakwet. Tunataka Mandago abaki fenye yako hivyo, na mambo ya kusema pesa hata italetwa kwa MCA, hiyo tukubaliana nayo.
Haya, wacha tumalize nawe kijana.
Okay, asante sana. Kwa majina ni Misoi Wesley kutoka, mimi ni mkazi wa Uasin Gishu. Kwa hiyo issue ya punguza mzigo na support sana kwa sababu ukiona serikali ya Kibaki tulikuwa na pesa mingi sana. Sasa hivi vijana wengi sasa hawaoi sababu hawana pesa, wanapata hakuna pesa kabisa. So the moment wame reduce some seats, inaweza italeta pesa katika nchi yetu na at least kutakuwa na kazi. Vijana especially sasa hii hawana kazi. We have youth empowerment, unapata kuna groups zimeformiwa lakini hawana pesa. So I support that bill, na at least ikipita, at least pesa itakuwa kwa mashinani. Asante.
Asante sana Nicholas Wambua, umesikiza kutoka kwa